Bongo Trendy TV.
Yes, kupitia Bongo ya Cash Media, tuko na mrembo ambaye amefanya vizuri sana na sasa hivi ndio habari ya mjini. Ukizungumza na nyimbo ambayo sasa hivi iko on trending pale, na huyu unayemwona mbele yako ndo Zuena mwenyewe, tutaenda kuzungumza naye mengi. Wacha we safi sana. Mambo vipi?
Fresh tu.
Mzima?
Niko poa kabisa.
Umependeza sana.
Oh, asante.
Kodi nani huyo aliyokuweka hapo?
Yeah, kodi mtu mmoja hapo Kariakoo hapo wamemvalisha. So niko naye pia hapa. Kuna mtu amenivalisha leo kuanzia juu mpaka chini.
Hebu geuka sasa tuone. Safi. Safi. Naona wadau wa Bongo Trending na Cash Media mnaona Zuena wetu alivyopendeza leo. Okay, tunataka tufahamu kidogo. Unaitwa nani, jina lako kabisa ambalo ulipewa na wazazi wako, and then tukishapata kufahamu tunataka tujue historia yako fupi. Ulisoma shule ya msingi hadi wapi? Ukafika sekondari, ulifanikiwa kwenda chuo? Tuanze kwenye jina.
Kwa majina au kwa jina kiustaarabu, kwa jina, maana jina moja. Naitwa Rachel Elias Mwankenja. Mwankenja.
Ni mwenyeji wa wapi?
Mwenyeji wa Mbeya Kokela. Yes. Mimi elimu yangu ya msingi nilisomea shule ya msingi Kyela pale Kyela mjini naitwa, na nikajitahidi kusoma soma kidogo, lakini unajua kila kitu ni vipaji. Mimi kipaji cha kusoma nilikuwa sina kwa kweli. Kipaji hicho sina, kilinishinda. Kwanza kuamka asubuhi asubuhi ile pale mpaka niamshwe na fimbo saa nyingine. Lakini nijitahidi angalau nijitahidi tahidi nikafika ile form 3 ile. Lakini sasa form 3 bado ningeishia la 7 tu. Maana kwa ina maana yoyote. Kwa hiyo nijitahidi hivyo nikaishi hapo nikashindwa na shule. Nikaendelea hata chuo sijafika, kwa hiyo ni hivyo.
Okay, sasa hivi tumeshajipata kwa Zuena pale, lakini tunataka tuelewe Diamond amegusa maisha ya Zuena kwa kiasi gani, na first time maisha ya Zuena nyuma kabla hajawa na Diamond Platnumz au Diamond hajamgusa kwenye maisha yake, yalikuwa ni maisha ya aina gani? Tunataka tupate kufahamu kwanza before Diamond hajakugusa kwenye maisha yako na after Diamond kukugusa.
Yes. Yaani kabla Diamond hajagusa katika maisha yangu, mimi nilikuwa mtu nisiyejulikana kwanza. Ingawa nimefanya vitu vingine vingi, lakini sikujulikana kama nilivyoguswa na Diamond. Yaani nasema wakati wa Mungu ukifika ni wakati sahihi. Mimi nilikuwa ni mtu ule wa chini. Hata nikipita Kariakoo, hata kule mtaani kwetu, nipite mimi mtaani kwetu, hakuna anayenijua.
Yaani unataka kuniambia ulikuwa unaishi kwenye maisha ya kawaida sana?
Zaidi ya ndugu. Yaani maisha ya kawaida sana, sana. Yaani sana.
Pole.
Nashukuru Mungu, ila namshukuru sana Diamond. Diamond ameinunua toka chini. Watu ambao walikuwa hawafikirii mtu yuko hivi, lakini Diamond ni mtu mmoja poa sana. Ni kijana mdogo sana lakini ana ndoto kubwa sana sana. Yuko anasaidia watu wengi, analisha watu wengi Tanzania hii. Diamond huyu hapa. Anakula watu kibao kwenye kazi zake. Wengine amewaajiri hapa kwenye hapa Wasafi Radio hapa. Unajua wana familia zao. Sasa fikiria mtu amekuajiri wewe, lakini wewe una familia yako na mamako. Unapompa mamako, Diamond kawalisha wote wale kule. Kwa Diamond anahudumia watu wengi sana.
Kwa hiyo unataka kuniambia huko ulikotoka ulitoka pagumu kwenye kiasi gani? Ulikuwa labda unajishughulisha na shughuli gani huko nyuma?
Sasa papo palikuwa pagumu sana, pagumu.
Tunaomba tufahamu kidogo basi, ulikuwa unajishughulisha na shughuli gani?
Nilikuwa tuna kabiashara kangu kadogo tu, yani biashara ndogo tu za kawaida ndogo, hata kutaja zingine saa nyingine naonaga tu spend ni aibu. Lakini nashukuru Mungu Diamond ameniheshimisha mimi. Nilikuwa sijulikani jana, lakini leo nimeheshimika. Mimi kwanza napita huko, watu wanaomba kupiga picha na mimi. Leo hii mimi kwa nataka nipige picha na wasanii wengine, tupige picha, lakini leo mimi naomba picha na watu wengine. So kwani mimi nani nikatae? Kwani nikatae naanzaje sasa? So lakini nashukuru sana Mungu ni mwema kwangu. Nashukuru Diamond sana. Nashukuru ofisi ya Wasafi na mama yake aliyemzaa Diamond. Mungu amlinde sana, amlinde, ampe miaka mingi. Najua tu ni malezi ya mama, mtoto kwa hapa kwa vile na roho nzuri. Si kila mtu atakuwa bana kitu hapa akamsaidia mtu mwingine akampa mtu mwingine. Yes.
Okay, sasa Diamond ameshakugusa na sasa hivi watu wanaomba maselfie, masimu yamekuwa mengi sana, watu wanahitaji kuweka katika brandi zao, biashara mbalimbali, ma online kama hivi anakufuata na kufanyia interview. Before hata tulikuwa tujui kama kuna mtu wa kuweza kufanya interview kama wewe, lakini nao umekuwa mkubwa sana, watu wanakuzungumza sana huko. Viewers pale kama milioni kadhaa hivi YouTube pale. Hem tuzungumze sasa, baada ya Diamond kukugusa, umepanda kiasi gani kwenye maisha yako toka pale ulipokuwa unauza shughuli zako ndogo ndogo?
Yaani nimepanda kiasi kikubwa sana ambacho hata hakielezeki. Sio siri.
Nimepanda viwango vingine vikubwa vya tofauti mpaka mwenyewe nashangaa ni mimi au kuna mtu mwingine? Ni mimi kweli? Kuna muda sielewi kama ni mimi, siamini kweli kama ni mimi. Lakini nasema ni Mungu akiamua kufanya kitu, hakuna mwanadamu anaweza kuzuia. Mungu anaamua kutoa kwenye aibu, hakuna mtu yote anasema hii hapa hapana. Yaani hata mtu aende akafanya kitu chochote cha uganga, ushirikina akawange, lakini Mungu akikubless ni amekubless. Naongea Kiingereza, yaani nimeingia sasa leo amekubless nasema. Yaani inatokea, unajua kama Roho Mtakatifu anafanya fulani kitu fulani hivi inatokea hivyo nasema hivyo, lakini so nashindwa hata niongee kitu gani, nashindwa.
Sasa nataka sasa tuizungumzie sasa tuichambue kidogo video. Tuliona kuna baadhi ya sini zilikuwa ngumu sana kwako pale ulivyokuwa unataka kubakwa, I mean mpaka Diamond anakuja anakugombelezea, anakubeba kwenye pikipiki. Sini ipi kwenye ile video ulisema I say ilinisumbua sana na ilinipa muda mkubwa wa kufikiria kuifanya kwenye ubora zaidi?
Kwanza sini ambayo ilinipa wakati mgumu sana kiukweli ni ile pale ya kutaka kubakwa pale. Ile wamenibeba wale kaka sio wawili wale, kwa wanne. Kumbuka wanne. Alafu mwenyewe kama unavyoniona hivi. Alafu kaka wale wote. Ile sini sio ilinipa wakati mgumu sana. Lakini nilifikiria sema kwa nini sanaa nafanya, lakini nilihisi kama nafanyia kweli. Kweli ile sini iliniumiza sana kwa wakati mwingine, iliniumiza sana. Sema kwa nini namsumbua ndugu yangu kwa hivi? Ila iliumiza, ilikuwa ni ngumu sana ile sini kwangu mimi. Ilinipa wakati mgumu kuicheza. Lakini kwa kuwa ni sanaa nikasema anyway, mimi nitafanya. Anyway, Kiingereza nasema. Nikafanya ile sini vizuri, nikamaliza ile sini, nikapiga sini nyingine. Ile tu sini ya pili baba kaelewa show. Diamond Platnumz akaelewa show, akajua wewe huyu anaweza. Mama akaniambia utakuja Wasafi, nitakupa interview Wasafi. Akasema tena interview tena mimi. Akasema baba asante. Nakumbuka nilimwambia baba asante, Mungu akubariki. Nashukuru sana. Nikamwambia na meneja yangu hapa, lakini nikamwonyesha meneja yangu, akamuona naye meneja yangu. Akasema sawa utakuja, atakuleta Wasafi, na ametii ile sheria, ameleta Wasafi kweli hapa, akanitoa, akanitoa, ameleta hapa Wasafi. Leo niko ndani ya Wasafi. Hata nyinyi mnaniona, mnanioji hapa kupitia wimbo wa Zuwena. Mimi nisingejulikana bila Diamond. Yes.
Okay, mimi pia najivunia kuweza kuona wakina mama pia mnapewa kipaumbele na kupitia Diamond yeye pia anatoa ajira. Lakini kitu ambacho nilichokuwa nataka nikifahamu, wishing yako baada sasa kufanya kazi na Diamond, kuna wasanii wakubwa wengi, kuna kina Harmonize, kuna Rayvanny, kuna Alikiba. Wishing yako sasa wewe, kabla tujatoka kwenye Zuwena, wishing ya msanii gani mwingine unasema da, laiti sasa nimetoka kwa Diamond nikipata hata kazi na Rayvan hapa hapa, kwa sababu ni mtoto wa WCB, inaweza ikawa poa, au Lava Lava, Mboso.
Yaani hapo naanza kusema oh, mbona wish kufanya nao kazi na ndoto nao tena sana. Mboso, Mboso Kali, wa Mwindi huyo. Alafu kuna Rayvanny Vanny Boy, alafu ni wa kwetu. Rayvanny, unanisikia Rayvanny? Wanasemaga nini ile? Shout out, shout out Rayvanny, nakukubali sana sana. So nichukue hata kwenye video hata moja Rayvanny. Nitafanya kazi na wewe. Namuomba tu Rayvanny hivyo. Nataka nifanye ngoma naye moja, yani kale niweke kipocha, yani ile anajua vile nafanya kitu chochote ninafanya. Kwa hiyo salamu kwa Rayvanny hivyo zimfikie.
Vivan Boy, salamu kwako brother. Dada yako yuko kutoka Mbeya moja pale Kyela amesema kwamba akipata nafasi tu ya kuwekwa kwenye nyimbo yako ataonyesha vitu vya ufundi zaidi. Lakini tuje kwenye project sasa. Tumeona project imekuwa kubwa na tunaona sasa hivi vikao vimekuwa vingi sana wewe na Biggie. Tunatarajia kuona kitu kizuri kwa sababu Diamond bado ana project nyingi, anasema na ngoma kama 70 hivi ndani ya mwaka huu na zitatoka zote. Tutarajie kitu kingine chochote kutoka kwenye Zuwena? Kuna project na Simba hivi karibuni?
Ya tarajia kitu kingine kutoka kwa Simba kupitia mimi Zuwena. Kuna project ziko nyingi tu zinakuja. So Watanzania mkae kusubiri, maana Diamond hapoi wala aboi na hajawahi kuboa siku zote.
Okay, cha kumalizia, ukiwa kama msichana na ukiwa umeanza kupata mafanikio, kuna vitu vingi pia vya kujifunza. Kuna kitu gani cha kumwambia yule dada ambaye sasa hivi labda yuko Mbeya pale au yuko Dar es Salaam na ameshakata tamaa kusema da, mimi si na kipaji lakini sijafika pale ninapopahitaji?
Nataka kuambia wote wanaonisikiza saa hizi, yani kukata tamaa kwanza ni dhambi sana katika maisha yako. Hutaki kukata tamaa mpaka pale utakuwa umekufa, umezikwa chini ya ardhi. Unasema basi hapo nakata tamaa. Lakini kama uko hai, usikubali kukata tamaa. Pambania kile kitu ambacho unakiamini kwenye ndoto yako. Kipambanie sana kile kitu. Maana no give up, usikate tamaa mwanadamu. Kukata tamaa ni dhambi kubwa sana katika maisha. Kwa muamini kila mtu kama anafanya mazoezi ya sanaa, afanye nini, afanye tu sanaa, mazoezi ya sanaa, kama anataka kuwa video vixen, afanye hivyo vitu.
Wakati wa Mungu ukifika kwake ni wakati sahihi. Kila kitu akiji kama upepo. Kinaanza kujitengeneza toka kidogo, kinakuja hivi hivi, hatua fulani hatua fulani mpaka kinafikia hapa. Si mimi nikatoka tu niko kwa Diamond. Nilianzia chini mpaka kufika hapa. Kwa hiyo kila mtu asikate tamaa katika maisha yake yote. Muamini Mungu, muombe Mungu. Acheni kwenda kwa waganga. Maana kuna watu wengi wanatumia comment, hebu nenda kwa mganga gani? Sijaenda kwa mganga. Ila tusirogane, tusiuane. Maana tukiwa tatu wa Tanzania tunauana. Lakini Mungu yupo atanilinda. Hivyo yani.
Okay, Diamond, kuna gift gani ambayo huenda sisi hatuijui lakini wewe ukatueleza leo hii kwamba bwana, kuna zawadi kutokana na Zuwena nilivyofanya the best na nimefanya bora zaidi. Kuna zawadi nono Diamond Platnumz ameniandalia na kupitia Bongo Trending, kupitia Cash Media na Fresh TV ni hiki hapa leo na wasanua. Hebu tuambie zawadi gani ambayo Diamond amekupatia?
Ya, nawasanua tena licha ile milioni 17 baba. Nimepewa mtonyo mwingine mpya leo kwa Diamond Platnumz Simba leo hii mtonyo mpya. Kwa hiyo sina njaa, sina mbambamba, alafu sijalogwa. Nimepewa hela nyingine. Nimepewa milioni 2 ya nauli. Kama shika hela ya nauli hapa mama. Kasema da Simba asante sana, Mungu akubariki. So nimemshukuru sana. Naendelea kumshukuru na kumshukuru mchana na usiku na nitamuombea muda wote Diamond.
Huyo ndo Simba Diamond. Okay. Okay, utofauti sasa tunataka tufahamu utofauti wa kipindi ambacho Diamond unamsikia kwenye ngoma zake na sasa hivi ambao umekutana naye. Ulikuwa unahisi kwamba Diamond yule ni mtu fulani anadharau na vitu vinginevyo, na sasa hivi je, umekutana naye Diamond ni mtu gani? Hebu waeleze kidogo.
Ya kipindi sijakutana na Diamond nilikuwa nimeona kwenye video vile akiimba vile zile swaga zake zile, akasema huyu mkaka atakuwa hata agusiki, hata kumsalimia itakuwa hata haitikii kwanza salamu. Lakini kukutana naye first time nakutana naye kwanza kwenye alinichangamkia sana mpaka nikajishangaa mimi ni nani nachangamkiwa na Diamond. Unajua Diamond ni msanii mkubwa, sio Tanzania, dunia nzima. Diamond kaiheshimisha Tanzania, wewe unalijua. Diamond kainua mziki wa Tanzania ambao ulikuwa chini sana hujulikani, lakini katuinua huko hadi Marekani huko tunajulikana. Tanzania kuna mtu ambaye huyu ni Diamond, lakini wa kwanza. Waimbaji wote Tanzania hii. Tanzania hii kwa hapa Tanzania. Diamond ni wa kwanza. Tuondoe unafiki. Ni mtu ambaye anajua kuona na nyakati. Mtu anafikiria Watanzania sasa hivi wanataka kitu gani? Nimeboa wapi niende wapi? Anajua yaani anajipata yani. Kwa hiyo Tanzania, Diamond ni mtu mmoja mstaarabu, ni mkarimu. Anathamini mtu yoyote, ajali wewe ukoje, yaani upo chini kiasi gani. Mimi nilikuwa sijulikani na mtu yoyote. Nilikuwa sina yaani usanii yaani wowote ambao wewe ulikuwa unijui kwanza. Ila kupitia Diamond umenijua.
Okay, cha kumalizia, sasa hivi bwana Harmonize naye anashoot albamu yake. Sasa tunatarajia kuona pia hapa wewe ukiwepo kiapi.
No comment.
Tunashukuru sana kwa time yako. Okay, sasa tulikuwa tunataka tufanye kitu kimoja kwa sababu sio heshima nzuri, kwa sababu tunaamini mpaka tumekupata wewe, tuliwasiliana na manager. Hebu tukaribishie manager kidogo tumuoje maswali yetu mawili tu.
Yeah, so meneja wangu Travis, popote ulipo nakukaribisha usogee hapa. Ni kijana mdogo kama unavyomuona hapa.
Manager kama manager bwana, niwape siri, first time naongea naye kwenye simu ni mtu ambaye alinionyesha kweli ana kitu, na safari yao mimi naendelea kuiombea iweze kuwa safari ya mafanikio. Jana niliongea na wewe na katika mazungumzo ambayo tuliongea kwenye simu ulinionyesha pia unaweza kumfikisha sehemu huyo msichana. Na kwanza tukianzia hapo, kitu gani ulikiona kwa ndugu yetu Zuwena?
Well, speaking of Zuwena, ujue kila mwanadamu ana kitu chake cha utofauti. Zuwena ukiachana na muonekano wake na watu wanavyomjadili na watu wanavyomuongelea in position tofauti tofauti, ana IQ. Iko ndo cha kwanza anaweza kusema kwa Zuwena. Anajua kuongea, anajua kujieleza, anajua sehemu gani ambapo sitaki kuongea kitu fulani, anajua kitu fulani nitakuwa niongee. Anajua uhusika kuucheza vizuri. Na ndo the most thing ambacho Simba amekipenda kwa Zuwena. Yaani kile kitendo cha kuonana naye na kusalimiana naye akaja kabisa Zuwena ana kitu. Ni kauli moja tu iliongeleka. Aliambiwa tunaua. Zuwena akasema tunaua baba. Na kweli umeliona ile hapa. It's a banger, it's a hit song kaka, imeenda.
Sasa hivi Diamond ameweka kama familia yake na naona leo hapa mmeitwa zaidi ya mara mbili, mmeenda kuzungumza naye. Ni mara chache sana Diamond kumpa mtu nafasi kwenye maisha yake, na akikupa nafasi ujue kuna kitu amekiona kwako. Meneja, nataka nifahamu pia ukaribu wa Diamond sasa hivi na nyinyi, mnahisi kuna kitu gani kitakuwa kimeongezeka zaidi kwenu?
Well, naomba niweke hii, nahisi itakuwa ni exclusive kwa sababu media nyingi tumefanya nazo interview lakini hawajasikia kitu kama hiki. Zuwena ameingia mkataba.
Wow. Kidogo meneja, hii ni exclusive jamani, kupitia Bongo Trending TV, kupitia Cash Media na Fresh TV tunawapa exclusive leo.
Bwana mama amekula mkataba hapa. Sasa tutaenda kujua huu mkataba soon tu. Tusiiweke sana hii manager, si ndio?
Kabisa kabisa.
Huu mkataba tunajua tutaitwa.
Wajue tu. Fan base, family ijue tu kwamba Zuena amekula mkataba. From now on tumetoka usafini, sasa hivi ameonana na Simba na amepewa tena zawadi nyingine, amewatajia, sina haja ya kuongea tena. Zuena sasa hivi alipofikia na nyumba Kijichi, lakini naamini atafanya vingi, atafanya wonders kwa sababu mpaka sasa hivi ninavyoongea kwenye milioni 17 kuna matofali ameweza kununua tayari, vifusi sijui vya mchanga, kwa ujenzi utaendelea nyumba yake kwa ajili ya kuzungushia uzio, lakini ana contract sasa hivi pamoja na Wasafi Simba. Ndio.
Sawa. Ukiwa meneja bwana, kuna vitu vingi pia unatakiwa ujiongeze ndugu yangu, kwa sababu hii ni brand sasa hivi ishakuwa brand. Kuna makampuni mengi yatakuja ku approach hapo. Mikataba imeanza kukaa sawa kwenu?
Yeah, kwa upande wetu so far tuko njiani kuingia mikataba na kampuni nyingine kama nilivyoongea kipindi cha mashamsham, muda si mrefu Zuena sasa hivi she's free. Umeona yuko huru, anapokea kazi, anapokea ubalozi pia. Kama kuna kampuni iko willing kufanya naye kazi, atanicheki mimi kwa namba yangu nimeweka wazi na nitaweka tena wazi sasa hivi ni 0624 157 742, na in social media anapatikana kwa jina la King Dizor, King underscore DYZOR, King Dizor. Kwa akinicheki mule tunaweza tukafanya biashara.
Yeah, meneja ukitaka kuwa meneja lazima uwe muongeaji pia, afu uwe na IQ kubwa sana. Mnaonaje meneja huyu? Mnaweza mkadondosha komenti zenu nyingi sana. Lakini pia tunataka tufahamu mbona mtandaoni kidogo kumekuwa pazito.
Hii naomba niweke wazi leo, Zuena watu wengi wanapita upepo wake. As you know, Tanzania kwenye kitu kidogo, ni kwenye tobo lolote lile dogo ambalo la kumpeleka mtu, lazima watu watajitahidi kupita nalo. Zuena page yake officially ni Recho Elias underscore TZ.
Irudie hiyo.
Recho Elias underscore TZ. Hiyo ndio officially page yake Instagram, lakini kuna Zuena wa Diamond, Diamond wa Zuena, sijui Zuena, sijui wa Simba, ni kuna Zuena Zuena wengi sana Instagram, lakini officially page yake ambayo naifahamu mimi, ambayo anaisimamia mwenyewe Zuena ni Recho Elias underscore TZ.
Sasa pia unatakiwa tupate kupata ushauri pia ndugu yangu, kwa sababu tunaamini hii ni brand na watu wakiwa wanatumia brand ovyo ovyo hivi pia wanamshusha huyu ndugu yangu. Tunataka tumweke sawa huyu kwa sababu tunaamini kupitia yeye pia atawasaidia watu wengi sana.
Nachoweza kurudia tena nilichokipenda kwa Recho, Recho ana IQ nzuri. Watu wengi sasa hivi wanajaribu kumseduce, wengi sana. Sidhani kama atababaika. Ananiheshimu, ananijali, ana hekima na anajua ni kitu gani tunakifanya so far. Nilipomtoa mpaka hapa alipo, naamini nitampeleka pakubwa zaidi ya hapa alipofika Zuena. Kwa hiyo naamini yani she's good, she's fine, hawezi kubabaika. Ndio kaka.
Meneja amezungumza mengi sana. Kwa wewe mdau wa Fresh TV na kupitia Bongo Trending TV na Cas Media unaweza ukawa na kitu chochote cha kuwazungumzia, lakini sisi kupitia media zetu tunaendelea kuwaombea makubwa zaidi kuanzia hapa walipo na wanakoelekea. Sema mimi meneja, mimi niendelee kumwombea Zuena kwenye kile anachokifanya, Mungu ambariki zaidi.
Asante kaka, na tunazidi kuhitaji support yenu, heshima yake ipo, hekima kubwa na usikivu mzuri, hatuenda tofauti na mashabiki wanachokihitaji. Asante sana.
Na Zuena, karibu tena, kukiwa na jambo lolote situpo.
Sawa, nashukuru sana, nitawafuata tu, nitawatafuta nikiwa shida yoyote, jambo lolote niko nalo. Nitakuja, meneja yangu yupo, nitakuja tu.
Mawasiliano naye.
Mahusiano anayo, tunashukuru sana.
Asante sana.
Shukrani.
Bongo